Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza naomba radhi kwa ndugu yangu Ahmedi, ndo alinishawishi nije msikiti huu. Tunayo misikiti alhamdulillah ya kufanya darsa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini yeye Ahmedi akanishawishi nije katika msikiti huu tangu juzi, lakini kwa dharura na kwa sababu zisizozuilika nilishindwa kufika. Kwa hiyo kwanza namuomba radhi yeye, kisha nawaomba radhi Waislamu waliopata taarifa kuwa nitafika kisha nisifike. Na tukisameheana kabla hatujafa basi ndio itakuwa kheri. Tusameheane kabla hatujafa. Watukufu wa Islamu, leo tufanye kama introduction, lakini inshallah kesho ndo tutaanza tafsiri ya Qur'an. Leo tufanye kama introduction, yani tuzungumze tu maneno mawili matatu yatakayotufaa, halafu kesho tutaanza rasmi na somo letu la tafsiri. Watukufu wa Islamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni neema, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhana latamannat an yakuna sana, lau kama umati wangu ungalijua faida na kheri zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi umati wangu ungalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Ramadhani ndani yake kuna faida nyingi na kheri nyingi, kheri za dunia na akhera, sio kheri za kiakhera na za kidunia. Afya inakaa vizuri. Mtaalamu mmoja katika wataalamu wa kidunia anasema saumu inaua mpaka minyoo. Wale minyoo wamegawanyika katika makundi mengi, lakini sijui minyoo namna gani, lakini anasema wanaua, wanakufa. Yaani saumu inawaua wale. Si jambo dogo hilo Sheikh. Minyoo inasumbua sana watu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, saumu ni kitu kikubwa sana, kina faida nyingi. Ndio maana Mtume akasema lau ta'lamu ummati, lau kama umati wangu ungalijua ma fi ramadhana, yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, min alkhairati walbarakat, na miongoni mwa khairi na baraka, la tamannat an yakuna sana, umati wangu ungalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima. Si jambo dogo Sheikh. Ramadhani ina faida nyingi. Hata wale watu wanaokula vitu vya haramu, wanaokula riziki za haramu, kadhulumu watu, kawatapeli watu, kawanyang'anya, almuradi tu riziki ya haramu, basi ile nyama iliyoota katika mwili wa mwanadamu kwa riziki ya haramu inayayuka kwa saumu. Ndio maana Mtume akasema yadhubu lahmu nabitu minasuhti bisiyam, inayayuka nyama iliyoota kwa riziki ya haramu kwa sababu ya saumu. Ukifunga ile saumu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inateketeza nyama zote zilizoota katika mwili wako kwa riziki ya haramu. Sasa uone kama ni faida kubwa hiyo. Faida nyingine kwamba kwanza anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljanna, la yadkhulu aljanna lahmun nabata min as-suhti, haingii peponi nyama iliyoota kwa riziki ya haramu. Kama unakula riziki ya haramu, basi ikiota nyama, ile nyama iliyoota kwa riziki ya haramu haiingii peponi siku ya Kiyama. Sasa si hatari hiyo Sheikh? Ndio maana ikawekwa njia mbadala, swaumu. Swaumu za fardhi na za sunna. Ukifunga basi nyama zile zinafanyaje? Zinayayuka. Inna likulli da'in dawa wa dawa'u dhunubi alistighfar. Hakika ya kila ugonjwa una dawa yake, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha Allah. Kila ugonjwa bwana una dawa yake bwana. Asikudanganye mtu. Maneno yanatoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakizungumzi uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Mtume Muhammad. Inna likulli da'in dawa wa dawa'u dhunubi al-istighfar. Hakika kila ugonjwa una dawa yake, na dawa ya madhambi ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani shekhe ni faida kubwa, faida kubwa nyingi zilizomo. Ndio maana Mtume akasema latamannat an yakuna sana, umati wangu ungalitamani Ramadhani iwe mwaka mzima Ramadhani tu. Kwanza wewe ukitaka kujua kama huu mwezi wa baraka na ni mwezi si wa kawaida, angalia tu sehemu zinazouzwa ulevi. Wanalalamika wenye mabaa yao, hawana biashara, wateja wamekimbia. Ina maana miongoni mwa wateja ni Waislamu. Waislamu wanakunywa ulevi, ndio maana unaona mabaa wanalalamika, biashara hakuna. Halafu baada ya huko kwenye mabaa wanalalamika watu wengi tu, biashara zao zimeharibika. Hatari sana. Tujitahidi sana manake kuwafikishia ndugu zetu neno la Mungu, labda wanaweza wakabadilika, ikawa nusura hapa tulipo na huko tunakokwenda akhera. Watukufu wa Islam hawafanyi biashara sasa. Manake wanaambizana wao kwa wao kwamba biashara isifanyike, mwezi mtukufu umeingia. Kweli biashara hazifanyiki bwana, wateja wamekimbia, hawaonekani. Halafu Mungu anazitia huruma nyoyo za wanadamu. Hata mtu alikuwa na roho mbaya anabadilika. Mtu alikuwa ana roho mbaya, hataki kusaidia wenzie, labda sasa akiombwa msaada atasaidia. Yaani mwezi wa ajabu kabisa, mwezi wa baraka. Mtu ana roho mbaya kabisa. Wale waliotajwa katika suratu Yasin, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullahu qala alladhina kafaru lilladhina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Sikiliza Mwenyezi Mungu anavyoeleza. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa anfiqu, toeni, mimma razaqakumullahu, katika zile neema alizokuruzukuni Mwenyezi Mungu, qalu, husema hivi, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha tu. Unaona?
Ndo anatoa riziki. Akiambiwa walishe hao jamaa maskini hao, yeye anadhani kapewa jukumu la kutoa riziki. Angalia majibu yake, anut'imu man law yasha'u Allahu at'amahu, tumlishe mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha tu. Mungu kaona njaa inamfaa huyo. Yani ndo maana yake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Msiba mkubwa Sheikh. Mungu mwenyewe anajua, ndo maana kamnyima huyo, kamnyima hata chakula huyo. Mimi siwezi kumlisha mtu ambaye Mungu mwenyewe angetaka angemlisha bwana. Yeye anadhani kapewa jukumu la kutoa riziki. Subhanallah. In antum illa fi dalalin mubin. Eti wanasema hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu uliokuwa wa waziwazi tu. Watukufu wa Islam, hii inaonyesha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kawaida. Ndio maana unaona hata wale watu wenye roho mbaya wanageuka, wanabadilika, wanakuwa watu wa roho nzuri. Hata wale watu wanaomiliki mabilioni ya pesa, basi akiambiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wamefunga hivi na hivi, ndo anakumbuka, njaa kumbe ndo kama ile, ndo kama hii sasa. Na yeye pengine kabahatika kufunga, anaona njaa ndo kama hii inaniuma mimi, basi haraka haraka anawasaidia wale wa maskini wale. Wanabadilika watu, wanatoka katika hali fulani kuingia katika hali fulani kwa utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwa kuangalia saumu namna inavyokuwa. Watukufu wa Islamu, jambo la msingi tu tunatakiwa tuzilinde ibada zetu, ikiwa ni saumu, ikiwa ni swala, ikiwa ni zaka, ikiwa ni hija, tunatakiwa tuzilinde ibada zetu zisije zikafanyaje, zikavurugika. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake. Wa atii'u ar-rasul, na mtiini Mtume Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata amri zake na kwa kuacha makatazo yake. Wala tubtilu a'malakum, wala msiviharibu vitendo vyenu. Wewe umefanya vitendo vyema tena unakuja kuviharibu. Hilo ndio jambo la maana. Tukiwa tunafanya mambo ya kheri tusiyavuruge. Yanavurugika mambo ya kheri kwa kuchanganya changanya na vitu vingine vya ajabu. Wewe unaswali tena afu unakuwa mchawi tena. No. Wachawi wote motoni tu. Labda watubu. Hata ukikasirika stahimili tu. Ndo haki ilivyo. Sasa haki sinagusagusa bwana. Wanga, sikilizeni maneno haya. Nazungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Humu ndani hakuna hata mmoja. Hatari sana. Wewe unaswali swala tano alafu unakuwa mwanga tena. Unaswali swala tano alafu unakuwa mpiga ramli. Tena eti kuna mashehe eti na mishipa ya shingo inawasimama kutetea ramli kwamba ni halali, inajuzu. Angalia dunia hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapi inajuzu ramli? Kama kweli yuko huyo shekhe anayesema ramli inajuzu, tuweke mdahalo. Tuweke mdahalo, tuonyeshane maandiko. Acheni kupoteza watu bwana. Qur'an imeletwa aya sarahatan, wazi wazi kwamba ramli haifai. Wao unasema kuna njia inafaa ya kupiga ramli. Ah, jamani, mseliko chopwike haifai bwana wewe. Tayari sana. Basi watukufu wa Islamu, tunatakiwa tuchunge hizi amali zenyewe. Kheri kweli zipo, Kheri zipo sana. Kheri zipo katika swaumu, kheri zipo katika swala tano. Swala tano inafuta madhambi, madhambi madogo madogo, lakini tuelewane vizuri hapa. Bwana Mtume anasema mathalu hadhihi salawati alkhams, mfano wa hizi swala tano, kamathali nahrin, kama mfano wa mto, adhbin, uliokuwa na maji baridi matamu, bibabi ahadikum, umepita kwenye mlango wa nyumba ya mmoja wenu, yaghtasiluhu kulla yawmin khamsa marrat, anaoga kwenye mto ule kila siku mara tano. Fahal yabqa min badanihi shay'un, hivi kinaweza kubaki chochote katika uchafu mwilini mwake? Jawabu lake, mwili wake lazima utakuwa msafi. Mtu anaoga mara tano kwa siku hawezi kuwa mchafu. Kwa hiyo swala tano mfano wake Mtume anasema namna unavyoondosha madhambi ni kama vile mtu anayeoga mara tano kwa siku, anakuwa msafi, manake hana machafu. Lakini pia hizo swala zenyewe tunatakiwa tuzifanyeje? Tuzilinde. Wewe unaswali afu kazi yako kusengenya watu, unaswali kazi yako kuwazushia watu uongo, maneno ya uzushi, itakuwa uswali chochote wewe. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inayokubalika, swala maalumu inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni ile inayomkataza mtu yule anayeiswali na mambo machafu. Ukiona swala yako unaswali bado umo tu katika mambo ya ajabu ajabu, bado hujaswali kitu, swala yako haijakubalika bado. Yaani wewe ukijiona unaswali lakini bado unakaa na kimada, mfano yaani unaswali swala tano lakini bado unaishi na kimada, alafu unawaambia watu kabisa, basi bwana, ndo kama nilivyokuambia ni huyu ndo shemeji yenu, mwaka kesho la kusudia kumalizana naye, yani kufunga naye ndoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani mwaka kesho ndo mwakani anakusudia kumalizana naye, yani kufunga naye ndoa, lakini kwa sasa wapo wanaishi pamoja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alafu anaswali swala tano. Si swala kama hizi zina faida gani jamani? Unaswali nini?